Jeshi la Polisi nchini Tanzania limesema kuwa kuna ongezeko la wizi wa fedha kwa njia ya mtandao ambapo kwa Tanzania umefikia asilimia 80, huku duniani fedha inayopotea kwa siku ni trilioni 36 ambayo ni sawa na bajeti ya Tanzania. Akizungumza jijini Dar es Salaam, naibu mkurugenzi wa makosa ya jinai, naibu kamishna wa polisi Faustine Shilogile amesema kuwa jeshi la polisi linaendelea kuongeza nguvu ya kupambana na uhalifu huo. Shilogile amesema hayo wakati akifungua mafunzo baina ya watumishi wa jeshi la polisi kupitia shirika la uzalishaji mali na TAMFI. Taarifa hii imeandaliwa na Cosmas TZA na Modi TZA, nami naitwa Mika Ndaba.
Lengo kubwa la shughuli hii ni kujikinga na wimbi la uhalifu wa kimtandao ambao kwa kweli sasa hivi umeanza kushamiri sana. Awali tulitegemea tulikuwa na matukio ambayo yalikuwa yanatokea mara kwa mara ya uvunjaji, si uvamia, uporaji, lakini sasa hivi watu wamebadili njia ya uhalifu. Njia ya uhalifu ambayo ni ya njia ya mtandao na utakatishaji fedha. Ikumbuke kuwa kinga ni bora kuliko tiba, kwa kuwa wahalifu nao wamekuwa wakijiimarisha na kushirikiana na kutekeleza uhalifu dhidi ya taasisi na mtu mmoja mmoja katika sura tofauti. Mhalifu yeye ni mmoja, lakini sisi tuko wengi. Sasa kwa mantiki kama yeye ni mmoja, sisi tuko wengi, atatushinda kwa njia gani? Ni kwa njia kama hii ya kushirikiana kwa pamoja na kupambana naye. Ndugu washiriki pamoja na waandishi wa habari, tatizo la uhalifu wa kimtandao nchini na duniani kwa ujumla ni kubwa sana. Ni kubwa, na kama ilivyosisitizwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan hivi karibuni, na nukuu maneno yake aliyosema: kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, yapo makosa mapya yamejitokeza yakiwemo ya wizi kwa njia ya mtandao. Naomba Jeshi la Polisi lisimamie hilo mkishirikiana na taasisi ya mtandao wa kiserikali, na pia kushirikiana na TCRA na taasisi nyingine za kifedha za umma na binafsi yakiwemo mabenki na makampuni ya simu kushughulikia swala hili la wizi kwa njia ya kimtandao. Mwisho wa kunukuu. Kwa maana kwamba hata Mheshimiwa mwenyewe Rais katika kutoa msisitizo mkubwa katika matukio ambayo yanajitokeza, ikiwa mojawapo ni hili, katoa msisitizo wa kutosha, na sisi tujikite sana kumlenga huyu adui ambaye kaingia. Ndugu wajumbe na waandishi wa habari, kwetu sisi hili ni agizo alitoa Mheshimiwa Rais, ni agizo ambalo huwezi kulikwepa, na tulishaanza kulifanyia kazi awali mapema sana katika kuhakikisha kwamba tunatokomeza ama tunapunguza wizi wa aina hii ambao umeanza kujitokeza. Kwa hatua ya kutekeleza kwa vitendo maelekezo hayo yaliyotolewa, nachukua fursa hii kutoa wito kwa taasisi na mashirika mengine kutekeleza agizo hili la mashirikiano baina ya vyombo vya umma na taasisi zilizolengwa au zinazolengwa na uhalifu huu. Ndugu washiriki, mwenendo wa uhalifu huu kupitia takwimu mbalimbali zilizopo duniani unatishia usalama wetu. Kwa mujibu wa taasisi maalum dhidi ya uhalifu wa kimtandao, yani CALF, kwa mwaka 2020, hii special report yake ya Cyber Welfare in the C-Suite ya USA, jumla ya dola za Kimarekani trilioni 6 hupotea kwa mwaka duniani. Hii ni sana kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 16.4 kwa siku, ambao kwa fedha ya Kitanzania ni sawa na shilingi trilioni 39.3 ambazo zinalingana na bajeti yetu ya nchi nzima. Yaani fedha ambayo inapotea kwa siku moja kwa njia ya wizi wa njia ya mtandao. Hii inamaanisha kuwa kiasi kinacholingana na bajeti ya nchi kwa mwaka kinapotea kwa siku ndani ya wimbi hili la uhalifu wa swala hili la na swala hili sio la kufumbia macho. Yaani kwa hili tu ambalo tunaliona hapa, kwa data hizi ambazo zimetolewa, wizi wa aina hii sio wa kufumbia macho. Inabidi tupambane tuhakikishe kwamba tunautokomeza. Ndugu washiriki pamoja na waandishi wa habari, kwa upande wa takwimu za ndani, matukio ya uhalifu huu yameendelea kuongezeka kutoka 69 kwa mwaka 2018 hadi kufikia matukio 124 kwa mwaka 2020. Hii ni sawa na ongezeko la asilimia 80. Pamoja na ongezeko hilo, bado kuna makosa mengine yanayoripotiwa kutokana na sababu, yaani yanaripotiwa ama hayaripotiwi kutokana na sababu mbalimbali. Nichukue fursa hii Kutoa wito kwa taasisi zote nchini kutoa taarifa za uhalifu huu mara tu pale unapotokea, ili serikali iweze kukabiliana na uhalifu huo kikamilifu.
Sisi tuna watu zaidi ya 400, tuna taasisi zaidi ya 400 ambazo tunakuwa tunashirikiana nazo. Sasa niseme kwa nini sisi tuchukua jukumu la kusema tushirikiane na Jeshi la Polisi. Moja, taasisi zetu za fedha kisheria tunazo jukumu la kisheria la kuhakikisha kwamba tunatimiza kanuni na masharti yanayohusiana na swala zima la usalama wa huduma za fedha kwenye swala zima la fedha haramu na swala zima la usalama wa fedha katika swala zima la uhalifu wa mitandao. Kwa liko jukumu la kisheria linalotutaka kwa sheria tuhakikishe kila mwaka, kila wakati tunakaguliwa, wanaangalia kabisa kwamba tunatumia vile viwango. Sasa hivyo vigezo kwa taasisi zetu hizi tunafikiri hatuwezi kuzitimiliza sana kama hatutashirikiana na Jeshi la Polisi. Tukafikiri hilo ni eneo la kwanza kabisa la kwamba lazima tushirikiane na nyinyi. Lakini ya pili, tunao wajibu wa kibiashara. Wajibu wa kibiashara, biashara yoyote ile ili iweze kuwa salama na idumu inahitaji kuhakikisha kwamba huduma zake ziko salama. Kwamba ina uhakika kabisa kwamba wizi umedhibitiwa wa aina yoyote ile, kama ni wa kugushi, kama ni wa kimtandao, lakini kuhakikisha kabisa kwamba na zenyewe sio sehemu ya kutumika kutakatisha fedha haramu. Sasa mambo hayo mawili yakatulazimisha kwa njia moja nyingine kusema tunahitaji kutumia chombo chetu cha serikali. Kipo hapa Jeshi la Polisi. Watatusaidia katika hili kwa sababu wenzetu wana utaalamu huo. Kwa hiyo programu hii kama alivyosema mkurugenzi inalenga kutujengea uwezo kwa maana zima ya uelewa, tuweze kuelewa masuala zima ya wizi wa mtandao, fedha haramu. Haya mambo tunatakiwa tufike mahali tuwe tunaelewa kwa kiwango kikubwa sana kama watu wa huduma za fedha.